Wa Mashushi TV, ni Jumatatu tulivu kabisa ambayo Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea, na leo ni mchezo wa Azam FC dhidi ya JKT Tanzania ambayo kitamenyana vikali hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, ambapo tunakwenda kushuhudia Azam akipiga vikali dhidi ya JKT, ambapo tukumbuke tu kwamba Azam alitoka kutoa dozi kali sana dhidi ya KMC. Hiyo ilikuwa dabi ya jijini Dar es Salaam bao 5-0. KMC aliambulia hizo katika uwanja huu wa Azam Complex leo. Je, kitaendelea pale pale au kutakuja kuwa mageuzi mengine? Mimi ni Malaika Joseph, nyuma ya kamera ni Edgar. Usisahau sisi ni wafungaji wa NasoTv kamera. Twitter tunakufungia kokote pale ulipo. Tukazungumze na shabiki wa Azam Sports Club ambaye tumekutana naye hapa katika uwanja wa Azam, tukaongea naye masuala mengi ya kimichezo. Je, leo ataendeleza ambapo ameishia? Bro, mambo ni aje?
Fresh tu kama kawaida.
Kama kawa.
Fulu.
Naona mchezo uliopita mliscore mabao 5-0 dhidi ya KMC, ilikuwa dabi.
Ndio.
Leo dhidi ya JKT mtaendeleza ubabe wenu au itakuwaje?
Tutaendeleza ubabe wetu nikawa kama kawaida. Tutakuwa tunawapa 5-5 yoyote tutakaa naye mbele.
Kumbe kufunga tano kuna raha eh?
Kuna raha sana yani.
Unaambia nini mashabiki wa Yanga ambao wenyewe walizoea tano tano zile?
Wajipange msimu huu, wajipange kombe letu ili msimu huu kombe letu.
Mbona ghafla?
Tunajiamini timu yetu bora, bidhaa bora na mashabiki na sisi bora.
Bidhaa bora Bakhresa. Na nyinyi mashabiki bora.
Ndio.
Mchezo wa leo zile JKT, Masau Bwire, afisa bora wa JKT ametamba sana kwamba hamtoki. Zile tano mmebahatisha kwa wengine kwao.
Hayo ni maneno tu ya wakosaji na bado tunamkaribisha sana aje, tunampa 5.
Saa moja sio mbali.
So mbali, ni sasa hivi tu hapa.
Kwa kitaumana leo.
Kitaumana kweli kweli.
Nipangie kikosi chako ambacho kitaanza leo dhidi ya JKT.
Kuna Faisal Salum Toto.
Anajua.
Yule jamaa yule.
Sio kwa nini majirani walimwacha.
Wale hawana hela, ndo maana tukachukua sisi wenye hela na mazi yetu tunatamba.
Pesa alafu
Kuna Faisal, kuna Prince Dube, kuna Bajana.
Sospeter. Beki wa boli.
Wale watu hatari.
Golikipa
Golikipa kuna Alhamada.
ataka Alhamad.
Anadaka hata mshale pia anadaka yule. Na kweli.
Usiniambie bwana. CDG Diarra ndo mwenye sifa kudaka mishale.
Yule wapi yule anabahatisha.
Diarra huyo.
Diarra huyo huyo anabahatisha.
Golikipa zile 10 bora za Afrika, golikipa jina lake pale lipo.
Alhamada
DG Diarra ambaye anaambia anabahatisha.
lipo, ila kwa msimu huu atakuwa anasikilizia kwa tochi kombe.
Kwa sababu nyinyi ndio wenyewe.
Sisi wenyewe Azam, Azam, Azam bora.
Mechi kwanza bado mechi ya 10 na kitu nasema nyinyi ndio.
Sisi ndo nimekuambia kama kwanza ulinisikiliza mtangazaji. Sisi tuko na gawa 5 tu muda wote tunagawa 5.
Mashabiki mna mbwembwe tano za juzi tu.
Tukimaliza mechi nitafute. Utanipata pale getini.
Wapi?
Getini tu utanikuta.
Geti la mwanzo la
La mwanzo utanikuta.
kwa ni kushtue bwana tano zangu vipi?
Ndio nishtue. Wakijitahidi sana wamekuruputa 3.
Hawatoki.
Leo pointi 3 tunazichukua.
Mnazidi kujiwekea kileleni zaidi.
Tunakaa pale mpaka sasa hivi tunajisikia baridi, bado tunajisikia baridi.
Kama sasa silioni. Sweta.
Nimevua tu basi tu. Ila sisi bado tutaendelea pale pale kung'oka.
Niwaambie mashabiki.
Hatung'oki pale.
Hamtoki pale.
Hatutoki kabisa.
Mashabiki wa Azam unawaambia nini? Maana bado hamjajitokeza.
Hapana, tupo, kuna sehemu tumejificha, maadui wengi.
Mnaweza mkatekwa.
Tutatekwa bwana, maadui wengi sana.
Kwa bado mpo.
Bado tupo sana yani. Kushuka pale, si wafanye kitu gani? Kushuka namba 1 hatushuki msimu huu wetu.
Msimu huu wenu.
Tumezamiria kabisa kuchukua ile kombe na tunachukua makombe yote matatu.
Lipi hilo? Mapinduzi, FA pamoja na ligi kuu au?
Yote matatu yote tunachukua.
Maana ligi kuu mshalikosa. I mean kwamba ngao ya jamii.
Hapana wewe. Hapana.
Ngao ya jamii yenyewe hamjaikosa.
Tumeikosa, ndiyo tumeikosa, ila tuliteleza kidogo tu.
Sasa matatu yapi hayo? Matatu yapi?
Matatu na mapinduzi.
Ndio.
Kuna mapinduzi huko yanakaribia. Matatu yote tunachukua.
Azamu hii unayoiona wewe, tunachukua makombe matatu yote.
Nyinyi hao.
Sisi Azamu ndio.
Nyinyi hao.
Ndio sisi Azamu.
Mimi nikutakia kila la heri.
Na wewe pia mtangazaji, na kazi njema.
Shukrani sana.